Kwamba mradi huu kwa mfano wa mabasi ya mwendokasi utakuwa na awamu 6 ambazo najua zitakwenda si chini pengine ya miaka hata zaidi ya 10, hasa kwa sababu ya utekelezaji wake, kwamba kuna sasa hivi tuko tu awamu ya pili, kuna awamu zingine 4 ambazo bado na hakika zitaendelea kuwepo, hasa ukiangalia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, njia ya Gongo la Mboto unaweza ukafahamu kwamba ina watu wengi sana lakini pia kuna njia zingine ambazo zimeelezwa pale katikati. Kwa hiyo bado tutakuwa na uwezekano wa kwenda zaidi ya miaka pengine hata 10. Kubwa tu ni kuhakikisha kwamba mji huu pamoja na wingi wake na miundombinu yake ilivyokuwa iweze kuwarahisishia watu kusafiri kwa haraka, lakini pia kupunguza muda wa usafirishaji. Kwa hiyo kama na SGR itakuwa imekamilika kwa maana ya kusafirisha watu mjini, pia itapunguza sana, kwa sababu pamoja na uwepo wa haya mabasi ya mwendo wa haraka, hata ule ukanda wa Kimara ambao umekamilika, lakini bado watu hatujafikia ile hatua ya kwamba sasa watu wana uhakika wa kusafiri haraka. Lakini naamini kwa mipango iliyopo, kwa sababu wameshapanga na kuproject zaidi ya miaka 50, kuna mahali tutafika mwisho, lakini sidhani kama itakuwa ni leo ama kesho, kwa sababu hiyo miundombinu, Mheshimiwa Makamu, ilikuwa haijengwi kipindi kirefu, ndio kwanza tumeanza kuijenga, na inawezekana kwa kweli lazima tukiri tulikuwa tumechelewa sana sana. Kwa hiyo tumeanza tukiwa tayari watu wamekuwa wengi na tayari tulikuwa hatuna mipango mizuri, ndio maana unakuta kuna kubomoa, lakini kuna kufidia, kwa sababu nadhani hii mipango lazima tukiri tulikuwa tumechelewa kuianzisha.